Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo mkusanyiko na taarifa tofauti tofauti zinazotokeza duniani kote. Hapa utajuzwa habari za burudani, matukio, lakini pia taarifa za michezo na siasa by the way. Jumla ya taarifa zote zinazojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania hukufikia kupitia Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Pia mitandao ya kijamii yote tunapatikana kwa jina la Hatua TV. To follow us, tuta follow back ili uweze kushare experience pamoja na ushauri tofauti tofauti. Moja kati ya vitu vya msingi na vinavyoongeza thamani zaidi kwa mtu unapofanya shughuli yako yoyote ni pale unapoona mafanikio ama matokeo chanya katika shughuli yako. Hii inakupa nguvu ya kusonga mbele zaidi, kuendelea zaidi, lakini pia inakupa nguvu ya kuwaaminisha wale ambao kwa namna moja ama nyingine wameweka imani juu yako kwamba hutowaangusha na utasimama nao sambamba kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda. Ndicho kilichojitokeza kwa upande wa Konde Gang FC, kwa maana ya watu wote wanaosupport ule muziki wa Konde Gang, watu wote wanaosupport music ya Harmonize na mambo kadha wa kadha. Ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa karibu na kumpa nguvu zaidi msanii wao na kumfanya ajione yes, nina watu na naweza nikasimama na kufanya mambo yangu. Single Again ndiyo track ambayo iko hewani kwa sasa, inaendelea kufanya vizuri na ni hongera kwake kwa sababu ni intercontinental by the way tunasema. Maana imeanza kupigwa sasa kidogo taratibu, inaanza kuvuka mipaka ya Afrika Mashariki, lakini kwa Afrika Mashariki huwezi kubisha kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambayo inafuatiliwa kupita kawaida na inachezwa maeneo mengi zaidi. Nadhani pia kitu ambacho kinampa nguvu ni ile challenge ambazo wanazifanya kushare baadhi ya posti za watu ambazo wanakuwa wanazifanya wakiisikiliza nyimbo hiyo. Sasa leo kuna habari njema sana kwa upande wao, hasa ukiangalia na CEO mwenyewe Harmonize pamoja na wafuasi wengine wa Konde Music Worldwide. Kwanza kabisa alishare video ambayo ni lyric video ya hiyo ngoma ambayo mpaka saizi official video haijatoka. Leo hii imekamilisha streams zaidi ya milioni, I mean views zaidi ya milioni 2 ikiwa na wiki 2, lakini pia ikiwa ni namba 5 kwenye top music videos nchini Tanzania. Ina maana kwenye rankings za kutrend bado iko pale kwenye namba 5. So utakuja kugundua ni sehemu mojawapo ya yeye kujivunia. Inasema hivi, thanks yeah, Harmonize ameishare hiyo na kuandika kwamba baada ya rekodi hiyo mpya sasa ya Single Again na kuandika maneno haya ambayo amesema hivi, thanks 2 million on YouTube, akaweka alama ya love. Anasema this is so big to me, afu akaweka alama ya kushukuru, afu akasema hivi, promise you lovely video inshallah, keep streaming Single Again, when the mix come out game over, akimaanisha kwamba asanteni kwa watazamaji zaidi ya milioni 2 katika ukurasa wa YouTube. Hii ni kubwa sana kwangu na kuahidi wote kwamba video yenu pendwa inaweza ikatoka hivi karibuni. Endeleeni kufuatilia wimbo huu wa Single Again. Mixing ikimalizika tu nitakuwa mchezo umeisha. Kwa maana hiyo basi watarajie kupata video hivi karibuni ambayo itakuwa inamhusisha mwamba Harmonize, lakini pia ikiwa ni sehemu ya mafanikio yake makubwa zaidi. Ukipita kwenye description ya ule wimbo wake inaonyesha kabisa kweli ni zaidi ya views milioni 2 na ina 2 weeks tangu imetoka, yani ikiwa na wiki 2 tangu imeachiwa official, lakini ikiwa bado kwenye namba 5 ya nyimbo zinazosumbua zaidi katika upande wa muziki kule YouTube. Yani ni top 5, ipo kwenye top 5, namba 5 kwenye top music ambazo zinafanya vizuri, na ni ukurasa halisi ama ule official kabisa wa Harmonize wenye jumla ya wafuatiliaji ama wafuasi zaidi ya milioni 3.77 akiwa ni subscribers hawa. So ni kitu ambacho kiuhalisia kwa upande wake ni mafanikio makubwa sana. Nimeona comments tofauti tofauti upande wa wafuasi wake wamefurahishwa na wamefurahia zaidi mafanikio hayo, huku wakimsisitiza bosi huyo kuachia video hivi karibuni. Maana nimeona wengi demand yao kubwa imekuwa ni video, we need a video, we need a video, we need a video, we need a video. Lakini wengine wanasema hebu kwa kuwa tayari Chinga Ameshaachia ngoma yake, basi tusubiri kidogo, tumpe airtime Chinga, kwa maana ya Ibra naye anaendelea kufanya poa saizi, ili ngoma itakapokuja kutoka basi iwe imeshakamilika kila kitu, kwa maana ya video ikishatoka ya Harmonize basi iwe imekamilika kila kitu. Mashabiki ndio wanazungumzia juu ya kumpa airtime ama kumpa nafasi Ibra ili afanye vizuri zaidi na yeye, kwa sababu amekuwa kimya kidogo na imekuwa ni ngoma yake ya kwanza tangu mwaka 2023 uanze. Can you imagine? Aliachia album of course mwaka jana ambayo nayo iliendaenda. Sasa kipindi hiki ndo ameachia track yake ya kwanza kwa mwaka 2023 na maisha yanaendelea. Hivyo kuna moja baadhi ya mashabiki waliosema tumwache Ibra aende kwanza kwa kipindi hiki, alafu Single Again ije video yake baadaye kidogo. Lakini ukipita kwenye page ya Harmonize unaona anaendelea kushare na kuhamasisha watu kuendelea kuitizama ngoma yake, kuendelea kuifuatilia nyimbo yake ya Single Again. Promotion inaendelea kufanyika siku hadi siku. Sisi kama Hatua TV tunapenda maendeleo, na moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia ni kwamba tunampongeza Harmonize pamoja na Konde Music Worldwide kwa kazi kubwa na ya msingi ambao wanaifanya kuhakikisha jamii inapata burudani, lakini pia inapata elimu vile vile, kuhakikisha anashindwa kuwapoteza wale mashabiki waliomwamini na anawalinda vizuri zaidi. So hongera kwake pamoja na timu yake nzima wanaoendelea kufurahia maisha, lakini pia wanaendelea kugusa maisha ya wengine kupitia muziki wao na mambo kadha wa kadha. Hatua TV tuko sambamba na kila anayesapoti muziki mzuri. Kumbuka vita yetu kubwa sasa ni kuendeleza na kukuza zaidi sanaa yetu, ili mradi tuweze kufikia viwango ambavyo kwa namna moja ama nyingine wenzetu wameshavifikia, na inawezekana kabisa kama tutashikana na kuungana mikono katika kile ambacho kinafanyika. So congratulations to Harmonize, na nadhani hii inaweza kawa ni njia sasa ya kufungua wengine pia kuendelea kusapotiana, kwa sababu lengo kubwa la hii nyimbo Single Again si kueleza tu kwamba yeye yuko single, isipokuwa pia alisema imekuwa ni nyimbo yake ya kwanza kwenye kufanya mabadiliko ya kuimba Kiingereza, kwamba nyimbo zinazokuja ataendelea kuimba Kiingereza, kitu ambacho amekuwa akikipambania kwa muda mrefu, kwamba ili tuweze kupenya katika soko la kimataifa basi kuna umuhimu mkubwa sana wa lugha ya Kiingereza kutumika, kwa sababu si wote huwa wanaelewa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Ili tuweze kupenyeza, tuimbe nyimbo zetu ndio kwa ajili ya hapa, lakini pia tusisahau kabisa lugha ya Kiingereza kwa sababu ni muhimu na ni lugha ambayo kiuhalisia inafikika kirahisi zaidi duniani. Lakini pia aliahidi kwamba kabla hajaachia ama kabla haja drop video ama project nyingine mpya, alikuwa anataka apate tayari, apate tena kwamba apate kampuni ya kusambaza nyimbo zake, maana ameshatangaza kuachana na Zik ambao anasema wanashirikiana na WCB, hivyo yeye hana imani nao tena na anahitaji kampuni nyingine kwa ajili ya kusambaza mziki wake. So je, itatoka kabla ama baada ya kupata kampuni hiyo? Yote tutakujuza hapa hapa kupitia Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.